Naam, swali nyingine anasema mwanamume amejibadili maumbile na kujifanya mwanamke. Unakutia nafikiri labda ni baradhuli maksudi hivyo labda, na kujiita jina la kike. Swala anafaa kusaliwa baada ya kufa? Ikiwa huyu mtu alikuwa anahalalisha haya, anasema kwamba hili ni halali, kwamba kufanya hivi si haramu, yani anasema hivyo yani. Kwa hivyo nakuwa huyu mtu katoka katika mila ya Uislamu, umefahamiana eh? Lakini ikiwa anajua kwamba anakubali kwamba hii kitu ni haramu, lakini kafanya kumwasi Mwenyezi Mungu, ni kabair katika hii, ni kabira katika kabair, katika madhambi makubwa, lakini atasaliwa kama kawaida, madamu hajasema kwamba hivi anavyofanya ni halali. Kwa hivyo ikiwa yeye anasema kwamba hivi anakubali kwamba ni haramu, huyu ni kafir kufuru neema, au kwa watu wengine anasema kafir kufuru duna kufuru, ni kafir lakini sio kafiri mushriki. Akhera ameangamia, kama Mtume alivyosema katika hadithi yake kwamba la yadkhul janna al-mukhannath, la yadkhul janna al-mukhannath, kwamba mwenye kufanya ubaradhuli haingii katika pepo. Sasa Mtume shakata hiyo. Lakini katika duniani tunampa hukumu za kawaida, atasaliwa. Lakini watu kama hawa inakuwa ikiwa wenyewe walikuwa wanajidhihirisha, hawajifichi, hawasaliwi na watu ambao kwamba ni mandhur ilaihim, wale watu ambao kwamba wenye kuangaliwa katika jamii, watu wakubwa wakubwa wale katika ilmu na uchamungu wale hawasalii, watasalia tu kawaida kawaida tu. Wallahu tabaraka taala a'lamu wa ahkam.